Wala tusioudhani, wakati ambapo hatujajiandaa, tumekaa. Waswahili wengine wanasema shagala bakala, Kenya kule wanasema vwa. Umekaa tu kidesign design. Dharura inaweza kutokea ukiwa umekaa, huna habari, hauna taarifa, maskini ya Mungu, eh? Huna hatia, mtoto wa watu. Umetoka zako kupiga maombi, umetoka zako ibadani, umetoka zako kufanya kazi ya halali kabisa, huna hatia, msafi, mtakatifu kama ambavyo ulivyo sasa hivi, safi. Wakati huo jambo linaweza kutokea na likakuzuia kuendelea na kitu cha muhimu ambacho ulikuwa umekipanga. Wakati mwingine dharura huwa zinasababisha zile safari ulizokuwa unazitamani sana usizifanye kwa sababu ya dharura. Mwingine anataka kwenda Marekani, hajawahi kwenda, anasema Yesu Kristo kanitokezea muujiza, katoka kutoa ushuhuda. Lakini kabla hajaenda kupanda ndege, dharura ikitokea inaweza ikamzuia safari yake ya kwenda Marekani. Nakupa mifano ya kawaida. Unataka kufanya jambo la muhimu, kazi ya muhimu, very significant, ya muhimu sana, lakini ghafla, wazungu wanasema all of the sudden, linatokea jambo linaingilia kati, na likitokea jambo lile hauhitaji kuambiwa kwamba bwana, sasa hivi acha hiki, kwa sababu ni dharura imetokea. Na dharura inayo nguvu ya kuzuia hata kazi, inaweza kuzuia jambo lolote. Sasa mimi nimetaka sana kukaa kwenye kitu kinaitwa kazi, kwa sababu shetani anapenda sana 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 kupiga ama ufahamu ama mikono ama kupiga mianya na fursa zozote ili tusifanye kazi, kwa sababu Mungu ametuwekea kazi ili atubariki. Hem, sema Mungu ametuwekea kazi ili atubariki. Sema tena, Mungu ametuwekea kazi ili atubariki. Sema Mungu amenipa kazi ili anibariki. Sema kazi yangu itafanikiwa, itafanikiwa kwa jina la Yesu. Yes, Mungu ametupa kazi. Sasa Biblia inasema nini kuhusu kazi? Mimi nasema kuna kitu kinaweza kuja kuingilia ile kazi yako, na sasa unahitaji kujiandaa, unahitaji kuwa makini. You need to prepare yourself to be ready. If anything happens, utakuwa una uwezo sasa wa kuendelea na kazi yako, kwa sababu umeshaimudu ile dharura. Kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10. Labda nikutajie kwanza maandiko kiini. Andiko letu kiini linatoka katika ile Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 na Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Na haya ni mahubiri ya mada. Lakini tuendelee sasa. Thesalonike wa pili 3:10, Biblia inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi asile chakula. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi, malizieni. Mbona mnamalizia kinyonge nyonge sana? Hebu malizieni vizuri. Ikiwa mtu hataki kufanya kazi asile chakula. Sasa neno hili linataka kutuambia kazi ndiyo inayoleta chakula. Sema amen. Haya, hivyo ndivyo Biblia inavyosema kuhusu kazi. Zaburi 19 mstari wa kwanza.
Kazi ndiyo inayoleta chakula. Zaburi 19 mstari wa kwanza. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mbingu zahubiri utukufu wa Mungu, na anga laitangaza kazi ya mikono. Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Anafanya kazi. Tena anafanya kazi hata sasa. Yohana 5:17. Yesu akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Mungu wetu anatenda kazi, anafanya kazi. Miracle working, anafanya kazi. Hata sasa ninapoongea kazi yake inaendelea katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sehemu nyingine anasema hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi na mbingu ni kazi ya mikono yako. Sehemu nyingine nasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu. Mithali 14:23. Katika kazi kuna faida. Hili ni jambo la kulishika pia. Kazi inaleta faida. Katika kazi kuna faida. Mithali 16:3. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Biblia inaweka mkazo mkubwa kwenye kitu kinaitwa kazi. Kwa hiyo maana yake ili mawazo yathibitike lazima kazi zikabidhiwe kwa Bwana. Mawazo ni maono, mipango, malengo, mikakati. Ili zithibitike lazima kazi zikabidhiwe kwa Bwana. Lazima kiweko kitu kinafanyika, kichukuliwe, kipelekwe kwa Bwana kupitia maombi, ili mawazo yathibitike, ili maono yathibitike, ili mikakati, malengo, vitu vya kufikirika kwenye mipango yako viweze kuthibitika. Hii ni sana kusema kama Mungu haoni kazi, hawezi kuthibitisha maono yako wala mawazo yako. Yatapata tu kibali. Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Yanaweza kupata kibali, lakini ili yathibitike, lazima kazi ikabidhiwe kwa Mungu. Hivi ndivyo Biblia inavyosema. Na pengine niishie kwenye andiko la mwisho linaloweka mkazo kwenye kazi, Mithali 24:27. Tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukiisha jenga nyumba yako. Hiyo ni Mithali 24:27. Inataka kutuambia kazi zinatangulia baraka ya nyumba. Kazi zinatangulia kabla Bwana hajakupa kibali cha kuendea nyumba, anataka zitangulie kazi. Anasema tengeneza kazi, jifanyie kazi, weka tayari shambani, kisha jenga nyumba. Maana yake anataka kazi zitangulie mambo mengine. Kwa hiyo Mungu wetu ameweka kwenye Biblia, ameweka mkazo. Angalia kina Ibrahim, kina Musa, walikuwa ni watu wa kazi, hawakuwa watu legelege. Walikuwa wanapiga kazi, wanafanya shughuli zao na walijiandaa. Nitakuonyesha maandiko. Sasa kwa nini nimekusomea maandiko yote haya mpaka nikakuonyesha ya kwamba hata na Mungu wetu anafanya kazi? Kazi moja ambayo ni kubwa, ambayo nikikuuliza hapo uniambie Mungu aliifanya. Hebu mtu mmoja aniambie ni kazi gani kwa Samale moja kubwa ambayo unaweza kusema kwamba hii kazi ilifanywa na Mungu. Kwa mara ya kwanza leo kwenye mahubiri nanyoosha vidole watu. Huko nyuma hamna kabisa. Kazi moja unayoikumbuka, walau kule nyuma binti yangu amenitoa kimasomaso. Kazi gani ameifanya Mungu? Uumbaji. Makofi. Mungu amefanya kazi ya uumbaji. Amefanya kazi yake. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Mungu ameumba. Lakini uumbaji Kwa hiyo ni sahihi kusema uumbaji ni kazi ya Mungu. Kazi hii ya Mungu ambayo Mungu ameifanya na imekamilika iliwahi kuingiliwa. Shetani aliwahi kuingilia hii kazi ya Mungu, akaharibu uumbaji. Sasa ile tunasema ni dharura. Dharura ilitokea, shetani akaingia akavuruga, na alivuruga kabisa. Alivuruga kabisa. Wakati anavuruga akasema nimekumaliza. Nimekumaliza. Yaani hapo nimemaliza kazi. Lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye alijiandaa na dharura. Ndio maana unaweza ukaona na dharura mara nyingine maandalizi ya dharura yanakuwa ni vitu secret. Usiweke wazi maandalizi yako, lakini fanya maandalizi. Sema amen. Mungu alikuwa ameandaa, kwenye Biblia tunaita plani ya wokovu, hata kabla mwanadamu hajaingiliwa. Maana mwanadamu ni sehemu ya uumbaji wa Mungu na alikuwa ndiyo kiini cha uumbaji. Mambo yote Mungu aliyafanya akamweka mwanadamu ili mwanadamu akiangalia vyote Mungu alivyofanya abaki tu kumwabudu Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini Ibilisi akaingia kati, akavuruga the center or core of creation, moyo wa mwanadamu. Lakini hata ilipoingiliwa, Mungu wetu alikuwa na plan B. Sasa yale ndo maandalizi. Ndio leo tunazungumzia namna ya sahihi ya kujiandaa na dharura. Maana kazi inaweza ikaingiliwa, kazi ni kitu cha muhimu. Na plan B ilikuwa ni kumtoa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na Yesu yuko pale. Shetani asingefikiri kwamba Mungu anaweza akamtoa Yesu nikifanya uharibifu. Asingefikiri. Akajikuta tu Yesu amekuja, anaanza kupambana naye mpaka anasababisha kifo chake msalabani. Lakini kumbe kwa kifo cha Yesu msalabani, basi Yesu amerejesha kila kilichoharibiwa. Piga kelele, sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu amejipanga vizuri na anatufundisha namna ya kujipanga. Sasa maandiko yale niliyokusomea, Petro wa kwanza 3:15, sikuyasoma, niliyataja tu. Biblia inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Hawa wanasema muwe tayari siku zote. Kwa lugha ya kawaida Biblia inatuambia tujiandae kila wakati. Biblia inataka tuwe tayari kila wakati, tujiandae. Hapa anasema kumjibu kila mtu awaulizaye. Hapa alikuwa anasema Petro na hadhira yake, lakini kikubwa alichokuwa nataka kuambia hawa watu, maana yake kulikuwa kuna watu wachokozi ambao walikuwa wanakuja kuchokoza imani zao. Walikuwa wanakuja kutaka kuwavuruga kwenye tumaini walilonalo. Akawaambia sasa, kwa habari ya hao watu, maana watakuja, naomba muwe tayari, muwe tayari kumjibu. Unajua mtu akikwambia uwe tayari kujibu ni kama anakwambia kasome, maana mtihani utakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kasome, maana mtihani utafanyaje? Utakuja. Uwe tayari kumjibu, maana hatujibu mambo ya kipuuzi, tunajibu vitu vinavyotakiwa kujibu ili tupate. Paulo anawaambia, Petro, wajiandae. Ni halali kulichukua neno hili kuliweka kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Ni halali. Na mimi nakwambia leo, jiandae na dharura mbalimbali zitakazotokea kwenye maisha yako katika jina la Bwana aliye hai. Petro hapa anawaambia kwa habari ya tumaini lililoko ndani yenu. Alafu anasema namna kwa upole, anasema pia na kwa hofu. Mimi nitakwambia ni namna gani ya kujiandaa na dharura za maisha. Lakini Petro hapa anawaambia kwa habari ya kujibu kwa habari ya tumaini lililoko ndani yenu, basi mtumie upole na hofu. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2. Biblia inasema lihubiri neno, Alafu anasema uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Sasa uwe tayari hii hapa kidogo ina utofauti, lakini inazungumza kitu kile kile, kwamba uwe na ujasiri kuweza kukabiliana. Na hapa anasema aina mbili za nyakati ambazo dharura inaweza ikatokea. Wakati wa kwanza ni wakati unaofaa. Dharura inaweza ikatokea wakati unaofaa. Wakati unaofaa ni wakati gani? Wakati unaofaa ni wakati ambao unafikiri uko vizuri. Bwana asifiwe. Ajidhaniaye amesimama aangalie asije akafanyaje? Akaanguka. Wakati unaofaa ni wakati ambao unafikiri kwa akili zako kwamba niko vizuri kifedha, niko vizuri kiafya, niko vizuri kiconnection, niko vizuri. Uko wakati huu kwenye maisha, Biblia inatuambia uwe tayari hata kwa wakati huu, kwamba lolote linaweza likatokea hata wakati ule ambao wewe unasema niko vizuri, niko salama, it is well, chochote kinaweza kikatokea. Sasa anataka tujiandae, tuwe tayari. Sema haleluya. Na mimi ninakuombea Mungu akufunue macho yako, ujue namna ambavyo unaweza ukajiweka tayari kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui kwa nini ninasikia mkazo wa kusema neno hili, lakini ninajua tu ya kwamba Bwana atakuandaa na utakuwa tayari kwa jina la Yesu Kristo. Ule wakati dharura itakuja, Bwana atakupa kuvuka, hautapigwa na dharura ile, utakuwa salama kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati wengine wote wameanguka, wewe utabaki umesimama kwa jina la Yesu. Wakati unaofaa. Lakini kuna wakati unaitwa wakati usiofaa. Huu ni wakati mbaya, wakati ambao unasema yani hapa likitokea tu lolote. Kwani nyinyi hamjui kuna wakati fulani unasema yani Yesu naomba safari hii, yani naomba uniache kama nilivyo. Yani unajisemesha mwenyewe unasema yani Yesu niache kama nilivyo. Yani hapa sasa hivi hata kikitokea kihoma tu. Uko wakati kwenye maisha wewe unakuwa mwepesi na laini kama karatasi. Na unasema hapa likitokea jambo lolote nimeisha. Paulo anasema wakati ule anamwambia Timothy, jiandae. Kwa hiyo hata ule muda ambao hauko tayari, wakati usiofaa, bado Paulo anaona nguvu ndani yako za kujiweka tayari. Na hata wakati ule ambao unasema niko vizuri, bado Paulo anasema jiweke tayari. Na anazungumza hapa huu tayari wa kuwa na ujasiri, boldness, maana anasema karipia, kemea, onya kwa uvumilivu na kwa mafundisho. Maana yake kutoa mwitikio unaohitajika, mwitikio unaopasa, ukiwa na uvumilivu, ukiwa na mafundisho. Usilegee eti kwa sababu uko kwenye wakati mbaya au uko kwenye wakati mzuri. Biblia inataka ujiandae. Nisaidie tena kusema haleluya. Sasa yako mambo hapa manne. Unajiandaa, unajiandaaje? Nimesema namna sahihi. Namna sahihi. Dharura itatokea. Mchungaji anataka kusema nini? Kuna kitu kitatokea sikijui. Kitazuia kazi yangu, kitazuia biashara yangu, kitazuia maisha yangu, kitazuia huduma yangu. Nijiandae. Najiandaaje? Najiwekaje tayari?